Wapate ukikabidhi mzigo, alafu nitawaambia kwa nini. Tafadhali Kado, tafadhali, hii picha muhimu, mama aione. Ujue kabisa picha leo inaenda ukurasa wa Dr. Samia.
Sasa captain njoo hapa.
Unaona maneno haya?
Mzigo
Hiyo kwetu wote sasa hivi. Ambao mmepata hiyo mtajua wenyewe.
Mzigo wa uone.
Ewa.
Wewe umeziona tano hizo?
Haya, leteni niwaekee sasa mkawii.
Lakini sio zako zako.
Pesa kwa wachezaji.
Mbona umeniua sana?
Pesa kufika kwa wachezaji na kwa tabu ndio.
Hiyo picha ina maana. Hiyo picha ina kasi yake.
Wewe picha
Kapteni njoo. Njoo kapteni, tumalizane hapa hapa tuondoke. Adolf, naomba ulinzi huku. Mambo yaeleweke haya. Kama mambo yenyewe ndo haya. Kama mambo yenyewe ndo haya, nasema la Azizi nyumbani we kopa tu, nikija nitalipa.
Ni pesa za wachezaji.
Mimi mwenyewe timu ya under 17 nacheza. By the way, kwanza ni kitu kizuri sana. Nafikiri ni jambo ambalo tumelizungumza na tunalirudia tena kama club. Tunawapa pole mashabiki wetu kwa mzigo kidogo ambao tumeukusanya leo. Nafikiri wameona aina ya timu ambayo tumekutana nayo. Vijana wetu wamepambana kwa vile ambavyo imetosha kupambana mpaka kufikia lengo ambalo tulikuwa tumelifikia. Tumeondoka vichwa chini, hatuonyeshi kufurahishwa sana na vile ambavyo tumefanya leo, kwa sababu tulikuwa tunastahili kuwa zaidi ya hiki ambacho tumekifanya. Nafikiri ndio maana mmeona baadhi ya wachezaji wetu kila mtu kajiinamia chini, japokuwa tumepata ushindi, ni kwa sababu kila mtu anajua kwamba safari inayofuata Rwanda ni safari ngumu ambayo timu inatakiwa itoe kila kitu ili kuhakikisha kwamba jambo linakamilika. Again, tulisema machozi, jasho na damu, tutapambana however itakavyokuwa. Ya kwao, ya kwetu, ya kwetu inabaki kuwa ya kwetu. Tuvuke hatua hii, twende tukavuke na hatua inayofuata ili twende huko mbele kunakofuata. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo mbele ya wachezaji wetu, naomba niwaruhusu waende wakapumzike. Huu mzigo mimi nitawaletea tu. Au unaonaje kapteni?
Mzigo kabisa.
Mnyaki na hela. Yeah. Now tunajipanga na mchezo unaofuata. Nafikiri kesho tutatangaza kwamba timu lini inaondoka rasmi Tanzania, lakini ni lazima kuondoka mapema ili kwenda kujiweka sawa na mazingira na hali halisi ambayo iko Rwanda. Bahati nzuri ni kwamba juzi tu tulienda tukacheza dhidi ya Rayon Sport, na tuliona atmosphere ikoje, tuliona hali ya hewa ikoje. Since then haijabadilika kwa sababu tayari advanced team ya Azam FC iko Rwanda. Leo walikuwa wanaangalia na Azam Max. Kwa hiyo maisha ni mepesi kiasi hicho, ijapokuwa tunajua kwamba njia yetu sio rahisi kama ambavyo inaonekana na imeportray hapa leo.
Hashimu Ibwe, 1-0 leo, lakini inaonekana kama hamkufurahishwa na matokeo. Pengine labda kuna kitu gani hasa ambacho ni chachu ambacho mnaenda kukionyesha katika mchezo wa marudiano?
Nimesema tangu mwanzo, sio wachezaji, hata sisi wenyewe sasa tunatoka hapa uwanjani tunajua kwamba tumejigea kibarua kigumu kiasi gani kwenye mechi inayofuata. Mechi kama hizi unataka uzimalize hapa 3, 4, 5 hapa. Ukitoka hapo unaenda huko unaenda kucheza tu, alafu unawapa lile la msalie mtume lile moja lile pa, unakuwa umemaliza shughuli. Lakini maana yake ni kwamba benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, vichwa vinaanza kuuma upya kutengeneza mpango kazi wa kwenda kuwa na wakati mzuri ugenini. Kucheza mechi na kushinda ugenini ni kazi ngumu, ila ni ahadi ambayo tunawapa kwamba tumeanza hapa leo, inawezekana zile nne za hapa ziko Kigali huko, ndo tunazifuata huko huko. Hilo linawezekana na tunaweza kwenda kufanya na tunakwenda hatua inayofuata insha Allah. Kulikuwa na nne hapa, zilikuwepo hapa. Hapa kulikuwa na nne zipo. Bahati nzuri ni kwamba walikuwa wanafika sana maungoni, yani wanaingia sana nginja nginja nyingi. Filimbi ya refa ilikuwa kama inawaonea, lakini hali halisi nafikiri sisi tumeiona. Watu fulani walikuwa tough, alafu walikuwa wanakaa nyuma wanajaribu kufanya counter attacks. Bahati nzuri ni kwamba na sisi ni wasomi wa Cuba, degree 3 za ujasusi, tuko vizuri.
Mlitegemea kupata mechi tafu kama hii leo?
Hapana, kusema kweli hapana. Na nafikiri mimi jana nilimtumia message Lusajo nikamwambia mechi ya Vitalo na Yanga iwe study case kwetu, kwa sababu hii hapa nilituma mechi jana muda hii hapa. Kapteni, game ya Vitalo iwe study case. Hawa jamaa sio warahisi hata kidogo. Tuna uwezo zaidi yao, lakini tusiwachukulie poa hata kidogo.
Jana jioni saa 12 akaniambia sawa bosi, nimekusoma. Ndio vijana wangu tunavyoishi nao. Kwa nini? Ukiingia na confidence uwanjani ni miongoni mwa alama za mtu ambaye anakwenda kupoteza kujiamini. Ukiingia tu na ile confidence yako utakutana na kitu ambacho ukitegemei, unapoteza matumaini. Ndio kile ambacho wachezaji wetu wameingia nacho leo. Hawakuingia na overconfidence, waliingia kwa kuheshimu, wakacheza. Kama tungeingia tukasema tunawaweza wale, kuna sita pale, probably kwenye attempt mbili za kwanza ambazo wamefanya tulikuwa tumeumia, lakini ulitumika tu uzoefu wa baadhi ya wachezaji wetu kama kina Bangala kule nyuma palitulia, mlinda mlango leo hajapata kashikashi, nafikiri alikuwa anasoma gazeti kama niliangalia vizuri, alikuwa anakula gazeti kabisa kule bila shida. Tumefika mara nyingi kwenye magoli yao, lakini wamelala sana, wamepiga sana buti. Ndio namna pekee ambayo tunaweza tukasema, lakini tulikuwa na mechi mkononi na tulikuwa tuna uwezo wa kushinda zaidi ya hivyo, lakini bahati mbaya haijawa hivyo. Probably tutafanya hicho tukienda Kigali.
Amecheza kwa muda mrefu sana Faisal Salum Abdallah Feitoto na amemaliza ndani ya dakika 90. Unazungumziaje kiwango chake, lakini pia ile moment ambayo alienda ndani ya box na kumkata na kusababisha penalty?
Sio mchezaji wa kawaida sana Faisal kwa wachezaji wetu wazao ambao tuko nao. Nafikiri amedeliver kama mchezaji kile ambacho alikuwa anatakiwa kukideliver. Amefikisha salamu na amekamilisha ahadi yake ya kwamba nitafanya vile ninavyoweza kama mchezaji ili kufikia lengo ambalo limewekwa na club, hasa yeye mwenyewe kutusaidia sisi. Kwa hiyo amefanya pati yake, amecheza. Nafikiri tuendelee kumwombea Mungu tuna afya njema, tumwepushe na vijiba vya roho, macho ya visununu, midomo michafu, lakini tumwombee afya njema, endelee kuwa sawa. Mbona kama Diana imekuwasha hiyo?
Muona Mamadou
Mamadou Samake leo bahati mbaya hajacheza, lakini kwa dakika chache ambazo watu wamemuona Sheikh Nadia Kite uwanjani wanajua kwamba ile ni mali. Kanyoa kwanza kawa kama mtoto wa shule, alafu ni mdogo, katoa ile ndevu ile ambayo ilikuwa ya brush brush chachandu ile katoa yote, kanyoa nywele yake smart, anavaa jezi namba 18 ilikuwa inavaliwa na mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao wanaheshima hapa, Edward Manyama. Amefanya kazi yake. Ufiti niliwaambia jana kwamba programu yake imekamilika kwa angalau asilimia 90 mpaka 93, na leo ameonyesha kitu kidogo. Sasa tunawaambia APR kwamba hiyo starehe wanakuja kuiona Rwanda.
starehe.
Wanakuja kuiona Rwanda.
Unadhani Azam FC leo wameshindwa wapi haswa kwenye kupenya katika ile mipenyo ya upande wao?
Waswahili wanasema akili ya tajiri kwenye kulinda mali yake inapoishia ndo akili ya mhalifu inapoanza kwenye kuiba hiyo mali. Yaani sisi tunajiona tuna akili nyingi, lakini hapo anayekuja kuiba anakuwa na maarifa mara tatu kwa sababu ameshajiandaa vizuri na wewe. Kwangu mimi sidhani kama kuna sehemu ambayo tumecheza vibaya. Tumepambana kwa uwezo ili kusekiwa ushindi leo kwanza nyumbani. Ndio ilikuwa jambo la kwanza. Hizi mechi ni zaidi ya kuwa na wachezaji wazuri, ni zaidi ya kuwa bora uwanjani, ni zaidi ya kukamilisha kile ambacho watu wanafikiria unaweza kukamilisha tu kwa urahisi. Kwa hiyo kiufundi we were good, kushinda tumeshinda. Kinachowazisha watu mechi inayokuja away na tunashinda vipi?
Umati wa Azam FC nao pia unauzungumzaje leo?
Probably nafikiri hatukuwa na attendance kubwa. Hatukuwa na attendance kubwa uwanjani kwa sababu wakati mwingine kuna vitu huwezi kuvibadilisha. Yaani nature huwa iko hivyo. Huwezi kuibadilisha. Ila nilimwambia CEO pale juu, alikuwa wa kwanza kuniambia mbona kama capacity ni ndogo. Nikamwambia of course ligi kuu imeanza, watu wanaangalia mechi zingine za ligi kuu of course za timu zao. Lakini sisi ambao tuko hapa uwanjani, namna ya kuwaita watu uwanjani kama ambavyo tumefanya mechi zingine zote zilizopita ni kupata matokeo mazuri uwanjani, ni kucheza vizuri uwanjani. Kwa hiyo wewe kama bosi wangu utamshauri na kocha kwamba umeona leo kuna mapengo hapa ya kutosha mpaka APR bendera yao imetosha pale. Ni kwa sababu bado hawajaona, wanataka kuona. Watakapoona ndo tunamwagia moto hapo. Lakini nafikiri leo ni mwanzo mzuri. Tumeshinda leo mechi ya kwanza ya kimataifa, mechi yetu ya ligi tunajitahidi ili tukienda away tutapata ushindi. Huu uwanja watu wataanza kuja tu, watakuja tu. Alafu of course kiingilio.
Of course. Mkonda kuendelea.
Unaongea na mimi? Chana mimi.
Vipi lakini umewasikia huko wameanza kwa ushindi?
Kina nani?
Ndugu zako, rafiki yako,
Ah, bana mimi naongea basi bora hata tungekuwa tunacheza wote mashindano yote yanayofanana. Mimi naongea kuhusu CAF Champions League hapo, naambia kuhusu watu wanacheza ligi kuu. Baadaye tukishaanza na sisi mechi za ligi ndo tutaongea. Sisi tumewatanguliza stendi. Nauli tunayo sisi nyumbani huko. Ah, hivyo hivyo.
Nauli?